Haleluya, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo leo pia nataka tuangazie mambo fulani hivi ambayo tukienda nayo sambamba yanaweza katujenga sana. Hivi ndugu mtazamaji, nikuulize swali. Kwa nini unaishi? Umewahi kujua sababu inayokufanya wewe kuishi? Au unajikuta unaishi kwa sababu tu ulizaliwa, basi unaangalia trendi zinakwenda vipi, watu wanafanya vipi, na wewe tu unaamua kuishi wewe ambavyo unataka. Ndugu mtazamaji, Biblia inasema hivi, mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana, basi je, awezaje mtu kujiwa na njia yake? Lakini kitabu cha Yeremia pia kinazungumza kwamba Mungu sisi alishatujua kabla hajatoka kwenye matumbo ya mama zetu. Alishatutakasa tangu kipindi hicho hatujawa kwenye dunia. Kwa kumbe tukitaka kujua plani za maisha yetu ni lazima tuwe na yeye ambaye ni muumba. Yeye ndiye ambaye atatuwezesha sisi kuweza kujua yale yatupasayo kuyafanya na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiuliza swali, kwa nini unaishi kwenye dunia? Ukiweza kujibu hilo swali, ina maana kwamba utakuwa na maono. Na ukiwa na maono utaweza kujizuia. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa endapo kama utakuwa na maono, endapo kama utarepent, utarenew mind, huta lack knowledge, endapo kama utakuwa na hekima, wisdom kutoka kwa Mungu mwenyewe, itakusaidia wewe kuweza kujua kule unakokwenda na utafocus zaidi katika yale ambayo Mungu alikwambia kwa wewe kuja kuyafanya kwenye dunia. Mungu alishamaliza kufanya kila kitu kwa ajili yetu. Mungu alishajitoa yeye mwenyewe ili kuweza kutuhusianisha sisi na yeye, ili kuweza kutufanya tuwe watoto wake pale alipomtoa nani? Yesu Kristo. Yes. Na Yesu Kristo wakati anasulubiwa pale msalabani, alipokufa akasema, kabla hajafa anasema kwamba imekwisha. Kwa maana kwamba kile kikwazo kilichokuwa kinatukwamisha, kile kikwazo ambacho kilikuwa kinatufanya tusiweze kumjua Mungu ni nani, tuweze kujikondem, Yesu anasema imekwisha, katika mimi kila kitu kinapatikana kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana pia Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Kumbe tukiwa katika Kristo Yesu hatutakuwa na namna yoyote ya kujihukumu, ila tutaishi kwa kupumzika, tutaishi kwa kuwa na amani. Yeye ndiye Bwana wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukijitambua kwamba sisi ni kina nani, tukajua kule tunakobidi kwenda, tukajua kwamba Mungu ashafanya kila kitu, ameshatubariki, ameshafanya kila kitu kwa ajili yetu, itakuwa ni njia nzuri zaidi ya kutusaidia katika kuweza kuishi, na hata tukiondoka bado majina yetu yataendelea kuishi, kwa sababu haupo tu kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini upo kwa ajili ya wengine. Kile kitu Mungu alichoweka ndani yako inabidi ukitumie, watu wengine waweze kunufaika, watu wengine waweze kuelimika, watu wengine waweze kuwa kitu fulani kulingana na wewe kile Mungu alichoweka ndani yako. Lakini majority tunashindwa kujielewa kulingana na namna ya dunia inavyotuamlia. Ila Yesu Kristo alisema, jipeni moyo, mimi nimeshaushinda ulimwengu. Kwa maana kama yeye ameushinda ulimwengu, na sisi ni washindi pia pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kuelewa hayo ili tuweze kwenda sambamba na tusije tukajuta na tuwe na faida pia kwenye hii dunia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.